That mzee mwenye alinyang'anywa shamba, a normal person would believe in equality and who is of high integrity cannot do such a thing. Only a dictator can do that. But now this is a problem. This is a problem with many African leaders. The tendency to selfish and to stay in power for a long time, breaking the constitution, making some amendments that favor them, like what is happening in Congo Brazzaville right now, and even to rule by force and intimidation. This is happening even in our parties. But again, if you listen to our leaders who are supposed to be symbol of national unity, Kenya, they say, is a democratic nation. Of course, you remember during election, they were saying that it was their democratic right. And they were saying they were elected democratically. Now, forcing MPs and threatening them, intimidating them that if you fail to pass this bill, then I'll not give you or take development to your constituencies. You know, we are not supposed to beg development. This is our right because we all pay tax. The utterances that some of our leaders are making is actually disgusting, even to the international community's face. So number one, I'll say that Ruto is a dictator, in fact, a bad one. Ruto was connected with the killing of Msando, Juma's death. The boy, you remember that police officer? He was connected. Then again, look at the people who are surrounding him. Most of them have committed economic crime. And what did they do? Walisafishwa wote. All their cases withdrawn. Only a dictator will do that. Now, coming back to this bill, you know, for a bill to become a law, it goes through several processes. It reaches a point that when it goes to the parliament, it's either you agree with it or you agree, and then it is within your right, based on what your constituents are telling you that this bill is going to affect us negatively. Please, when you go to the parliament, do not pass it. If your constituents tells you that, and then president is threatening you that if you do, I want to give you development. Kwani, are we begging? We all pay tax. And now, lastly,
Okay, shikilia hapo tu kidogo tu. Okay, sawa, malizia.
Lastly, like I said yesterday, that the issue of finance bill is quite wide and it's very complex to understand or to be understood by laymen like us. And therefore, we need enough time, though we might be late, but as we discuss it, we get to know about it. This thing is total crap, very bad if implemented. Let us all come out and reject it. There is no way you are forcing something on our throats that we must. Na mpende msipende. That is a whole deputy president saying that mpende msipende. Hiyo ni ile mentality ya DO ile wakati wa Moi. But again, the people who placed us in this, the 200 people that voted for whether aliiba or did not, lakini we are in a total mess as a nation.
Okay. Now, I'm sure someone has not agreed with your sentiments, Zamsando and all, eh? And he has the right of rebuttal. Captain Vipi.
Poa sana. Unajua hii maneno ndio unaona hata hawa wakubwa wetu hawasikiangi vitu tunaongea hapa, ni kuchanganya maneno. Naona sasa mwenye wanataja wali conflict hata Uhuru akiwa president ashamaliza term zake ameenda, bado wanasema Ruto ndio sijui nini Msando. Hiyo maneno iliisha, na unajua on such a like platform it was not even proved that Ruto was involved in such cases. And again on Langata Road, whatever the land as you are claiming, I think the land was for aviation, if I'm not wrong, not for Langata Primary. The one for Langata Primary ilikuja ikafensiwa na hiyo story ikaisha hivyo. Eh?
Yeah, tunachanganya mambo, tuko kwa finance bill, tunaleta siasa zingine saa sijui mwaka gani. Anyway, sawa tu.
And the other thing,
Yeah.
Yes, do you have a right to respond?
Atito, let me even make it interesting. Eh? Let me ask you, in a court of law, you go prove your case. You go and substantiate your claims. You can deal on hearsay so much until it's almost thought to be true. What backs your claim? Do you have facts? Do you have evidences? Has Ruto been charged in a court of law? It's one thing to allege. It's another thing to back your allegations. Now, your allegations have been, actually, people will begin saying what you have said, but have they been proven in a court of law? Because we have a competent court, if you may want to say so. So why would you want to make such claims and maybe you want to go and challenge? No, so let me ask you, can you substantiate your claims?
Jakes,
Yes, sir.
I think you guys were not keen when I was talking, when I was actually making my submission.
We were very keen. So many were very keen, including on the comment section.
I said he's being connected. I didn't say that he is the one.
You see, regardless of connection, it means you have to prove how he's connected. Regardless. You see, if you link someone to something, you have to prove, and because you're already saying he stands to be, or rather he holds responsibility to such issues that you have raised, right? Now, how do you substantiate that? Because we have DCI, we have criminal courts, we have the police, right? Because I wouldn't wish kesho in case uulizwe useme I was just in a live show, because it's important, eh?
Jakes,
It's very important. Unlike parliament here, we are not really covered when we make such utterances.
Jakes, the thing is, even in the court of laws, before even the police arrest you, number one, they'll work with the lead. You see, they'll start with this allegation. Then they do the investigation. If you are clean on it, you are free to go. But what I was saying, we've heard from public gatherings, from several quarters. But again, I'm not saying that he did it.
Those ones are called hearsays. They are not allowed in a court of law, because in a court of law is that he who alleges must prove.
But true, Jakes, investigation starts with hearsay.
Okay.
Investigation starts with hearsay.
So if tomorrow we hear something about you, we should begin.
That it's being said that you did this. The police take the DCI takes you.
Anyway, let's leave it here, and let me just say this: your sentiments are not the views of Mutembei as a TV station.
Captain.
It's you as Edgar, right? It's you as Edgar, and you have the right to have your opinion. So I won't gag you, neither will I. It's you, you know, you have a right to have what you think and believe and what you have heard. If you believe it's true, it's your right, right? Yes, Captain.
That is very true.
Jakes, there's some things we've been seeing in this platform that are going on, but people are not very keen on what they are saying. I don't want to use Edgar Tito's example or whatever. Like you see now on comment sections, we have Kwame Kumi from Ghana is doing some advertisements here of marriage and whatever and what. What if this person, the person is going some money? Will Mutembei TV be responsible for that? You should be telling people that on a recap side that when they are conned, it is that person, not Mutembei TV. And many, many others we've been seeing, but we keep quiet. That if somebody maybe is coming from a certain region and is supporting maybe Kenya Kwanza, anafaa kufinyiwa kabisa sana. Yes, it's okay. Kuna vitu zingine hata sisi tunafanya vibaya. Like the other day, Babu Owino was involved in shooting at DJ and whatever. Haijaproviwa, kesi bado iko kotini.
But sometimes I see some people, they want to incriminate Babu Owino against ascending to some other positions in politics, that oh, huyu ni muuaji, oh, alifanya nini. Tunaona tunanyamaza because he's from the other political side formation. Some people want us to come there and be against Babu Owino. For what? And yet the case is in court. Haijaproviwa. It's not right. So some things which are not proved, there is no need for us to be igniting some things which are not right, bro.
Okay. Aha, dunia ina mambo. Dunia ina mambo. Kaka brother, leo umelala kwa studio.
Yes, ndugu yangu, yes, ndugu yangu, habari zenu?
Habari ya leo kaka. Kwani umelala mapema vipi kaka?
Alhamdulillah, sijalala mtu wangu, mimi si ndege, ndege ndo nalala mapema au kuku.
Ah, haya sawa. Maoni yako ni yapi eh? Leo tuna discuss Ruto the dictator kulingana na matamshi yake kule Narok.
Narok alisema lazima bili pite. Kama alisema bili pite, hiyo si dikteta. Pia watu wote kwa chini yake, chama yake kama kiongozi wa chama, na kiongozi yeyote wa chama, president yeyote akiingia kwa kiti lazima ajenda zake ipite kulingana na chama, kwa sababu hiyo ni ajenda ya chama, si yake. Watu wa chama ndio wamekaa chini wakaandika hiyo bill, si watu upinzani wamekuja kuandika bill, ni watu wa chama ya UDA wameandika bill. Watu wa chama ya UDA ndio wako wengi kwa parliament, ikuwe ni senate, ikuwe ni assembly ya MP. Hao watu wengi. So akisema hii bill ipite, na pia anaangalia na macho kali, anaangalia na kina nani atapiga no. Hiyo ni haki yake. Unajua pia kama kuna watoto lazima uchunge watoto wao. Kwa hata kama kuna mwizi, kuna pasta, kuna chokora, lazima uangalie na macho mzuri sana ni nani ataruka sheria zako au mpaka wako. Mimi kitu iko kama mtu wa upinzani au kama mtu wa Azimio, mimi nataka hiyo bili ipite. Hiyo bili ikipita ndio sisi wote pia tuta feel it. Unajua sasa hii kuna wengine wa feel it kwa sababu rotation ya pesa sasa inaendelea, ni hiyo Uhuru aliwacha ndio inaendelea. So hii budget yake ikipita ndio sasa mambo itaanza kuwa smooth au mambo itaanza kuwa hard. Unanipata mtu wangu? So kukuwa dictator na Afrika inatakikana ongozwe na dictator. Afrika bila kuongozwa na dictator hakuna mahali unaenda. Mtu nyeusi usimwekee uhuru nyingi. Mtu nyeusi ni ngozi yetu. Ai ai ai. Hao watu wanaweza kuja hata kukunya kwa mlango yako na unamlisha. Mtu nyeusi ni mtu nakaliwa ngumu. Ndiye ashike kitu. Tangu shule itolee kiboko, wewe unaona watoto wana perform. Si kila siku anaiba mtihani, ananunua mtihani. Mtu nyeusi anatakikana dictator. Na nasikia jamaa Atita ameguza hapa sijui mambo ya msando sijui nini nini. Wacha nikwambie. Ukitaka kukuwa leader, hii kitu nyinyi nanikatanga kila siku nikisema. Ukitaka kukuwa leader, lazima ukuwe na vitu vitatu. Kwa hii dunia lazima ukuwe na vitu vitatu. Hizi vitu vitatu kama uko nayo, hizi tabia tatu kama uko nayo, wewe ni leader kwa hii dunia. Kwa sababu hii leader ya dunia hapa si ya Mungu. Kama unasema kila leader anatoka kwa Mungu, hata Firaun alikuwa na Musa alikuwa. Sasa nani alikuwa ya shetani, nani alikuwa Mungu? Na wote walitoka kwa Mungu. Firaun Mungu alipea nguvu, Musa Mungu alimpea nguvu. Na walikuwa na watumwa walikuwa wanatumwa na wanapata making pale. So vitu vitatu lazima ukuwe na ukitaka kuwa kiongozi hii dunia, na inafanyika kwa kila nchi. Lazima ukuwe uko na pesa ukitaka kuwa kiongozi. Lazima ukuwe na chapa, kwa sababu ukishikwa au kitu kifanyika utajitetea. Lazima ukuwe unapenda Mungu. Si kupenda Mungu ile ukweli, ile kujifunika mabaya yako kwa Mungu. Ya tatu, lazima ukuwe muuaji. Kwa sababu gani? We cannot have two master in one leadership. Hatuwezi kuwa na kiongozi mbili. Hata madrug dealer inakuanga mmoja ndio powerful, au wengine ni brukenge. Huwezi kuwa na drug dealer mbili kwa nchi moja. Mmoja anakuanga powerful, wengine ni drug dealer. Nataka kupea example na mainchi ambao wameendelea. Angalia Amerika. Hao wakikuwa superpower, walikuwa superpower kuuza biskuti. So wamekuwa superpower kuua watu, kuuza silaha. Kwa sababu hao ndio wanatengeneza silaha. Wanaweka nyinyi unanyoroshana huko kama Iraq nini na wauzia silaha. Hao wanaendelea jengo chumi yao. Unakuwa superpower.
The same same na Russia, the same same na China. So hakuna mambo ya kudanganyana hapa kusema kuua kama wewe kiongozi fai. Inafaa, hiyo na part of leadership. Hata watume waliua. Hakuna mtume aliua au kuua. So alikuwa anaua binadamu ambao alitumwa achunge. So hizi vitu ni vitu ambao iko kwa leadership na ni vitu ambao wanatekeleza kwa leadership. So, mambo ya kuleta excuse umeua, kama nyinyi hawezi ua wewe kaa tu, lakini ukitaka kiongozi lazima ujitume kama njia kama hayo. So mambo ya Ruto kuwa dictator, Ruto mimi siona dictator yake bado, sijaona. Juu Bill Peter yeye ni dictator. Sijaona dictator ya Ruto. Hiyo si dictator bwana. Dictator ni mtu kama sasa ungekuwa naongea juu ya Museveni, tunaelewana. Dictator ni mtu sasa kule ulikuwa unaongea kama nani? Niseme nani tena amekaa dictator? Mtu ambaye eleweki. Lakini sasa Ruto utamsema dictator, hata mwaka haijaisha mtu wangu. Wewe umesema mweka jina dictator kwa sababu anataka budget ipite. Mimi sioni ubaya hapo kabisa. Budget lazima ipite kwa sababu hiyo ni agenda ya serikali. Agenda ya serikali lazima ipite na njia zote. By fire, by peace, by maombi, by anyways lazima ipite. Ndio agenda zao ifanywe. Mimi sioni dictator hapo ya Ruto. Hapo hata kama namtetea, mimi namtetea. Kwa hiyo uongo na sitamtetea, lakini dictator mimi sijaona. Mimi sijaona dictator ya Ruto. Kama Ruto angekuwa na dictator tungekuwa tunaongea hivi. Watu kwa wanapiga piga kelele kweli. Nyinyi mnajua dictator nini? Kukuwa dictator kweli. Hatungekuwa na freedom hivi. Sijaona mimi pale yao kusema yeye ni dictator, sijaona. Anataka tu agenda ya hiyo budget ipite ili afanye maendeleo, hiyo budget ipite ndio wale wa kuiba ibe, ndio hivyo tu. Kwa sababu mimi kwangu kurokota tax ni sawa, lakini unakota tax hizi zinaenda wapi? Kitu Ruto angepigana nao sana, angemletea pesa, angepigana na corruption. Hii ndio kitu imekula Kenya mbele, nyuma, katikati, juu, chini, corruption. Kwa sababu hata hiyo pesa kirokota bado itakuwa watu bado wanaiba iba tu. Hata hii mambo fund hii ilitolewa hii ya Masala Fund hii, bado kuna corruption iko ndani yake. Ruto angepigana corruption, pesa zote akirudisha. Wale ambao wameshikwa na kesi ya corruption ifuatiliwe, wajulikane wako wapi, warudishe pesa. Kama wale magavana kama Waiguru pale mapesa walibeba na gunia. Hizo vitu kama hizo nafaa pesa irudi. Ndio maana anatupima hapa, anasema Singapore ilikuwa ni Islam kama Kibera. Kwa nini Singapore imetuacha? Kwa sababu gani? Wale ambao wanaiba huko wananyongwa. Wapeleke kwa maombi.
Okay.
Unanyongwa kama umepatikana umeiba, nyonga mtu kichwa tupa Lake Victoria, mwili tupa nini Rift Valley.
Haya.
Ndio watu waogope kuiba. Kwa sababu kuiba ndio unapea nchi na kuwa maskini. Hakuna kitu kingine, ni kuiba. So unaona vile former president nini marehemu nini naitwa nani?
Okay.
John Pombe Magufuli. Vile alipigana corruption Tanzania. Ameweka Tanzania wapi? Hiyo ndio kitu Ruto angepigana sana, corruption.
Okay. Aha.
Mi dikteta yake mimi sioni. Mtu ako na swali aseme.
Okay. Aha. Haya. Aya, shikilia hapo tu kidogo nisome watatu ambao wanatuma maujumbe kibao hapa. Namuona Evelyn Just anasema corruption. Sasa hapo dunia ina mambo, umeongea sasa. Jackson Mumba uko ndani na kuona kwa ujumbe wako mrefu. Nani mwingine hapa? Watu wametuma ujumbe. Zidi kutuma ujumbe wako na zaidi ya yote zidi kulike hii video hapo Facebook, hapo YouTube, like hii video tafadhali. Like tu. Mko wengi sana, naona mko wengi, mumejaja na nashukuru sana. Watu wa YouTube wako wengi, watu wa Facebook wako wengi, watu wa Mutembei Official wako wengi. Like hii video tafadhali. Wengi mnanitazama, wengi mnafuatilia hii show. Na mada ya show imebesiwa na hii clip ambayo nacheza. Hii ndio imeinform our conversation today.
Ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira.
Yes.
I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance To own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%? Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura, wanapinga mpango wa manyumba ya hawa waungwana na 5%, ili hali yeye mjumbe anapata 3%. Si ni mzuri tujue ni kina nani watapiga kura against this finance bill ama ni namna gani wananchi? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu hapa, nimesikia viongozi wameongea, viongozi wameongea wakasema tulikuwa wengi na tumejaribu, director hapa, chairman pale, waziri hapo, PS pale, CAS kona ingine. Kwa hiyo watu wote tumewapatia kazi, si hawa ni viongozi? Na nimesikia viongozi hapa pia wamesema kuna viongozi wengine bado wako hapa. Hebu simameni nyinyi viongozi ambao bado mnangojea ngojea, si mko hapa? Haya, hawa wapigie makofi hawa. Nimesikia mumesema tupange hawa. Aha, hiyo ni mzuri. Na mimi nataka niulize kule nyuma, wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono. Sasa my friends, sasa wale nani atazungumza juu ya wale? Nyinyi mmeongea juu ya hawa wachache wako mbele, na wale.
Okay. Wadau, huyo ni Urezo anasema he's waiting to see wale ambao watabishana na hii bill, eh?
Yes.
Wale ambao wabunge especially, eh? Alikuwa ananena na wabunge, alikuwa anaambia, "I am waiting to see yule atadhubutu." We GACHAGUA naye akasema if mnaangusha na nyinyi maendeleo kwenyu kuna venye. So let me ask, why did you vote for your MP? Ulimpigia afanye nini? A debate in parliament, apitishe vitu, aangushe vitu kulingana na jinsi yeye anaona inafaa, bila kutishwa, bila kusukumiwa, bila kuambiwa from the